Kwa majina naitwa Robert Buberwa Mujuni, ni mkurugenzi na mwenyekiti wa FREBU Cup. Mashindano ya mwaka huu changamoto ni mashindano ya pili, ni muhula wa pili wa mashindano. Tuliangalia udhaifu wa mwaka jana na tukaja kurekebisha sasa, lakini changamoto ambayo tuliona na ambayo tunakwenda kuifanyia au tumeifanyia kazi ni kuhakikisha kwamba vilabu vyote wale wanani wake, tunaita nani, makocha.
Makocha.
Wengi hawakuwa na makocha, walikuwa na wale watu wanaoitwa kama washereheshaji. Lakini mwaka huu tumejitahidi kuwafundisha na kuweza kuandaa timu na au makocha ambao wameziongoza timu vizuri kama ulivyoona kwenye fainali hii ilivyokuwa.
Imekuwa fainali ya kipekee, ushindani mkubwa, lakini pia marefali, ni mmejipanga kiasi gani hadi kuitengeneza fainali bora kama hii?
Kwa kweli tuna kamati kubwa ambayo kila mmoja huwa anatoa mawazo, na mawazo ni yale ambayo tunaona kabisa jinsi ambavyo maisha ya mtaani yalivyo. Tunachukua zile changamoto kuzifanya fursa na kuweza kutoa kitu kizuri kama hiki.
Hadi mnaanzisha hili jambo, kuna malengo ambayo mko nayo. Malengo hasa ni nini na tunakwenda mbele? Mnaiona taswira ya kufikia malengo yenu ambayo mmejiwekea?
Nashukuru. Malengo yetu makubwa, cha kwanza ni kuikumbusha serikali kwamba jamii hii inahitaji hivi vitu hasa michezo, lakini vile vile tunahitaji maeneo. Unaona eneo kama hili hapa, serikali yetu tunaikumbusha kwa kupitia katika sera ile ya maendeleo ya michezo ya taifa. Basi na sisi tunamsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumkumbusha na kuwakumbusha wale wasaidizi wake kwamba sisi tupo kwa ajili yao, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya kuiendeleza nchi yetu kuweza kupata watu kuanzia ngazi ya kaya mpaka taifa na kimataifa.
Nimezungumza na msaidizi wako pia kuhusiana na nyie wenyewe binafsi kuanzisha timu yenu, malengo yenu yako namna gani, nayo pia unaweza kugusia kwenye hilo.
Yes, tuna mpango wa kuanzisha timu yetu wenyewe ambayo tunahitaji iende ligi kuu na tuweze kushiriki mashindano makubwa, kwa sababu tunaona kwamba tuna uwezo wa kutengeneza vipaji kuanzia ngazi ya kaya huku. Lakini vile vile tuna mpango wa kutengeneza academy kwa ajili ya kuanza kuwasaidia watoto wa kuanzia miaka 6 na kuendelea mpaka juu, kwa sababu tumeona kwamba tuna changamoto hiyo katika nchi yetu. Hatuanzi kuwatengeneza watoto kuanzia mitaani huku, tunatengeneza wale ambao tunawaona katika maeneo makubwa. Lakini sisi tumeona kwamba tutengeneze academy ambayo tutaanza kuchukua watoto wa mitaani, lakini vile vile na maeneo mengine ambayo ya chini huku kwa ajili ya kuanza kwenda kuwatengeneza kwa ajili ya serikali.
Mwitikio umekuwa mkubwa sana hasa kwa mashabiki ambao wamejitokeza hapa. Nini hasa mnawaahidi msimu unaokuja?
Mashabiki tunawaahidi cha kwanza wataona vijana wengi bora wazuri zaidi, lakini vile vile wataona mabadiliko ya tunaanza kuandaa wachezaji. Unajua tumejaribu nisifikiriwe vibaya, lakini nimeona mpaka hatua hizi za ngazi ya hata mpaka ligi kuu kuna wachezaji ambao bado hata wanaposhuka huko chini hawaji kuwasaidia hao watu wa chini kuwapa morali ya kuweza kupanda juu, bali huja kujionyesha kwa ajili ya ile basi tu kwamba hao ni wachezaji. Lakini tunaamini kabisa kwamba sisi tunataka tuwatengeneze watu ambao watatoka kule juu kushuka chini, kuanza nao kuwafundisha huku chini kwenda mpaka kule juu.
Wito wako kwa serikali tukimalizia hapo?
Tunaiomba serikali cha kwanza ituone, itutazame kwa jicho la tatu, kwa sababu tunapambana kwa niaba yao. Tunatamani kitu kizuri huko juu. Kwa hiyo sisi ni kama vile shule ya msingi, ile shule ya vidudu. Tunaanza kuandaa ile, kuanza kuongea, kuanza kuumba herufi. Kwa hiyo huku tunaanza kuumba wachezaji, tunaanza kuumba mpaka wazazi, kwa sababu wazazi mpaka sasa hivi hawaamini michezo. Ukiangalia hata kwenye magazeti utaona ni magazeti yanaandika habari za michezo mwisho. Taarifa za habari zinaelezea michezo mwisho.
Mwisho.
Lakini kwa nini michezo iwe mwisho? Michezo basi iwe ni fursa kabisa, ile ajira rasmi ambayo inaweza ikatoa si mchezaji wa mpira wa miguu tu kwa sasa, inaweza kutoa daktari wa michezo, inaweza kutoa hata wanasayansi wa michezo, lakini watu wenye viwanda vya kutengeneza hata viatu, kutengeneza nguo na nini kupitia michezo hii.
Asante sana.
Nashukuru sana.